Ni madharau mbaya.
Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Busia, Catherine Omanyo, ametoa changamoto kwa wakazi kuwakumbatia watu walio na ulemavu katika jamii ili kuwaepusha na msongo wa mawazo unaosababishwa na kutelekezwa. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kopia iliyoko eneo bunge la Teso Kaskazini wakati wa kutoa mgao wa fedha kwa akina mama, vijana na watu walio na ulemavu, Omanyo amesema kuwa watu walio na ulemavu pia wana vipaji na uwezo mbalimbali kama watu wengine, hivyo basi wanahitaji kuungwa mkono na jamii. Aidha, Omanyo amewasuta wanasiasa wanaoendeleza siasa zisizokuwa na manufaa, akidai hawana ajenda yoyote kwa wananchi na kuwarai wakazi kuwapuuza wanasiasa wa aina hiyo.
A problem kama uko na support ya family, ya friends. I am your friend. Na familia zote ambazo ziko na mtoto mlemavu au hata mtu ambaye amekomaa mlemavu, hiyo sio uchawi na sio laana au bahati mbaya. Wazee haswa, mnanisikia vizuri? Saa zile uko na mama kwa kitanda unamuita sweetheart. Akishazaa mtoto ana ulemavu unasema hii ni ya kwenu, pepo. Umeleta laana kwa familia, sio laana. Siku hizi kuna chakula za GMO, chemicals mingi, hizo family planning pills zinaweza leta acidity kwa womb ya mama, na kwa bahati mbaya mtoto azaliwe namna hivyo, au stress ya kawaida. Mama anapitia mengi sana, na akiwa mjamzito anaweza pata mtoto wa aina ile. Haimaanishi muachane, mudivorce au sasa iwe matusi ya kila siku. Let us support people living with disability. They are our best friends as well. Si ndio?
Serikali.